Baada ya kufanya upembuzi wa kina, kiasi cha shilingi milioni 196.5 kilipendekezwa na kutolewa kwa vikundi 29 vya wanawake 19, vijana 8 na watu wenye ulemavu viwili. Hii ni sawa na asilimia 61 ya bajeti yote iliyopangwa kwa mwaka wa fedha 2025 2026. Hatua hii inaonyesha dhamira njema ya halmashauri katika kuhakikisha fedha zinawafikia walengwa kwa wakati na kuzingatia matumizi sahihi ya rasilimali za umma. Vikundi hivi 29 vinajishughulisha na ufugaji wa mbuzi, kuku, nyuki, kilimo cha mpunga na bustani, biashara ya samaki na ujasiriamali kwa ujumla. Vikundi 12 vilivyokosa mkopo kwa awamu hii kutokana na sababu mbalimbali vitaendelea kujengewa uwezo na wataalamu wa ngazi ya kata ili waweze kukidhi vigezo na kuomba awamu nyingine.
Kwa hiyo kama halmashauri tumetenga mikopo, tumetafuta vikundi, tumevijenga vizuri, vimepitia mchakato mzima na hatimaye leo vimeweza kupata mkopo. Na haya pia ni maelekezo ya waziri wetu. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais aliunda wizara maalum, wizara ya vijana inayoongozwa na Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka, na pia ni maelekezo yake kuhakikisha tunawainua vijana kiuchumi kupitia miradi mbalimbali. Kwa hiyo kupitia miradi ya vikundi, halmashauri au serikali inawekeza fedha ili vijana sasa waweze kutumia fedha zile kama mitaji ya kuweza kujikwamua kiuchumi.
Naitwa Catherine Migera. Huu ni mkopo wa kwanza kupata katika kikundi chetu, lakini napenda niwape wakina mama wote Tanzania nzima kushuhudia kwamba zile taarifa tulizokuwa tukipata kwamba mikopo hiyo na wenyewe hamwezi kupata, mara tutishie kwamba ukichukua hiyo mikopo ukishindwa tu kidogo unafungwa. Hapana.
Hii mikopo ya Mama Samia mimi nimeona ni tofauti sana na mikopo ya mitaani, kwa sababu ya mikopo ya mitaani mingi na riba inasababisha wamama wengi wanakimbia familia, lakini huu mkopo wa Mama Samia unaukopa kwa mwaka mzima, takriban mwaka mzima utakuwa umeshapata ni pesa.
Pia tumepata mitaji kwa ajili ya kuanza kazi ambazo tubweteka tukasema hatuna kitu, lakini serikali imetutazama wanawake kwamba tufanye kazi, na wamama ndio tunao mambo mengi. Wanasema ukimwelimisha mama umeelimisha dunia.
Katika kauli ambazo zinasambaa mitaani kuweza kuwapotosha vijana kutokana na changamoto mbalimbali kwamba mikopo maybe inakuja kwa ajili ya makundi fulani, makundi fulani hakuna, au katika mikopo fulani kwamba vikundi fulani vinapaswa kupewa mkopo mkubwa kuliko vingine. Hiyo yote ni upotoshaji. Kwa sababu gani? Vikundi vinalenga kila kijana ambaye anakidhi kigezo, kwa sababu mikopo inatolewa kwa vigezo na masharti. Bila vigezo huwezi kuqualify kuweza kupata nini hiyo mikopo. Sasa vijana wengi wanashindwa kutimiza masharti ambayo yamewekwa ili waweze kujipatia mkopo. Wengi wanakuwa wanashutumiwa na kuweza kupewa taarifa kwamba mikopo imelengwa katika makundi tofauti kwa makundi mengine. Kwa rai yangu kwa vijana wajitokeze, wajaze fomu, wafuatilie, ofisi ziko wazi za halmashauri pamoja na viongozi wa kata ambao kama afisa maendeleo watawashauri vizuri na kuweza kufanikiwa kupata mikopo hii.
Kwa sababu kwanza kabisa ni mikopo isiyo na riba, ni mikopo isiyo na riba na inahitaji kazi kwa vitendo, si kwa maneno tu, na inatunufaisha kuinua mitaji katika biashara zetu, lakini pia zinatuinua kwa sababu na kutufanya sisi wakina mama tusibweteke.
Ni washauri vijana wenzangu ambao wako majumbani na ambao wanapewa fikra kwamba huu mkopo unakuwa na masuala ya ujanja ujanja, watoke majumbani waje katika uongozi wa serikali, wakijaza nyaraka zao vizuri, mkopo uko wazi.